Walienda waliatuacha, but wenye wako sahii ukisupport mmoja, I think sasa ukianza kusema ati maybe gospel haiendi fiti, naweza sema sawa, wewe uko right kusema sababu tunaona umefanya kitu, lakini don't comment about the gospel industry if you are not supporting it from the word go. Yes.
Right.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
My name is Nix. Nix Mwangi is my official name, but more of what I do for the industry and for the kingdom also. People call me Nix the President. Yeah, just being a leader, trying to share vision to people who also are vision carriers. And that's why we are having the Golden Honor, which is one of the visions that God has ever put in my heart. Alafu putting it in a time like this, yenye kila mtu ana akicelebratiwa ama akiambiwa yenyewe unafanya kazi poa, it is also a confirmation here on earth. Huko mbinguni unajua tunangojanga kufika. Yes, and we have all the faith, but here on earth we have a commission to celebrate each other and to honor each other and to bring people together in one voice, in one accord, so that tukuange, even if when people are saying the gospel industry iko hivi, maybe haisikiki, when we are a force, I think we can make more impact and change the whole narrative using the fresh artists we are having in the gospel industry.
Yeah, true. Okay.
Yeah.
Maybe you tell us what inspired you to come up with the idea, because this is not your first event. You had another one last year, December, and again you're having this one.
Yes. Yes.
What inspired you?
Yeah. Basically, I would say, like ile simple kabisa, it is the call that I receive from artists and more so the upcoming or rather uprising of fresh artists in the music industry, in the gospel. Sababu they all have that desire to share a stage or rather to be in a platform where their music will be listened to, their art will be recognized. Na whenever time they used to call me, because I also run a TV show where I co-host at Y254. It's a gospel show. It's called Y254, where I'm a DJ. I also play music. So ile simu wananipigia mingi na kuangana, mi najua sewa nitambui, lakini mimi nimeona una support upcoming artists na mimi nataka tu ngoma yangu ichezwe hata at least once, nitakuwa nimeshukuru sana. Then I realized I used to answer their calls, I used to share their music and also play their music, but nika realize every Sunday or rather on that platform nakuanga na one hour only where I can sema hiyo ni ya music peke yake. Then I realized I think there is so much queue ya huku wase kukua kuna vitu wanafanya na wanataka kucelebratiwa na kurecogniziwa. So that's where I thought of a platform. I didn't know it would be an award by ikianza the vision. A platform where people will come, share their art, share their ministry to fellow artists. Ilikuwa ni event ya artists for the artists. Yani si event imepangwa na watu wa my events, ni wasanii wanajipangia event yao, wanakuja kucelebratiana. Then it all came, of course, God akipea mtu vision. Me, maybe I was not, my eyes hazikuwa zimefunguka kabisa nikuwa ninaona ati hii clear vision inasema nini, but eventually ndio nikajua kwa life God anaweza kupea vision, but amekuambia this is the destination, but hajakuonyesha pale mbele venye kunakaa. Then I met people who joined hands together and we came up with a FEMA Awards, is the whole umbrella ya the Golden Honor. Na ni event ya kucelebrate artists, na ni vision ilikam just from the cry yenye nimekuwa nikireceive from wasanii wenye ni upcoming. Yes.
Labda kidogo tu kwa sababu kuna awards mingi ambazo zinapeanwa pale.
Yes.
What make this a different one?
Yes.
Different one.
I think the main difference with the Golden Honor and even the FEMA Awards yenye tumekuwa tukifanya, number one is the people who are being awarded. When we talk about fresh artists, kila mtu mwenye hajai chezwa mainstream media is a fresh artist. But we are so keen into looking at huyo artist mwenyewe ni fresh, ni new, ni upcoming, but anafanya kazi fiti sana. And when we are not only about awarding, we also do FEMA Awards and the Golden Honor is about number one, celebrating, which is awarding. Then number two, we have the mentorship, which we have summits and forums. And in the recent past, tumekuwa na a book, a manual, it's called Beyond Music, yenye inapeleka wasanii through ways how to maneuver in the industry. That is a bit of mentorship. Na tumekuwa pia tukiwa tunafanya empowerment forums. So it's not about awarding. So ukiuliza the difference, I would say is more of impacting and kuimpact huyo saa msanii mwenyewe ni upcoming, akiawardiwa asiende hivyo. That's why the Golden Honor ina celebrate msanii yote ashaipitia FEMA Awards na amekuwa consistent. So again wanakuja pamoja.
Knowing that now we are not fresh, we are not upcoming, but tumekuwa tumepewa milestone fulani maybe in the last 3 years, na sasa ni wakati wetu kugraduate to the next level, kuingia mainstream sasa. Yes.
Wasanii ni wengi sana, kuna wengi wako na talanta pale.
Yes.
Labda mnatumia njia gani kuweza kuwafikia wale pia wako pale nyumbani hawezi bila shaka kuwafikia?
Unapata wasanii wengi, I would say the biggest challenge that has been there is we want to look for that fresh and raw talent, but kuna wenye wengi tunafikia na wanaweza kutufikia pia. I think ni wenye pia wako exposed to ICT, to technology, because our main platforms zenye tumekuwa to calling out artists and artists interacting with us ni social media sana. But pia we are looking forward to have tours and summits zenye when you are going to the six regions in the country, we have tumezi classify from West Lake region, kuna Coastal region, kuna Eastern region, kuna Mount Kenya region, kuna Nairobi na kuna, I think ni gani, na Rift region. So unapata saa hivyo ndivyo tunataka kufikia ule msanii mwenyewe ako pale mashinani, hajui, maybe Facebook imempiga chenga, lakini ako YouTube. You know there are so many artists wanaweka ngoma YouTube, lakini pia hawajui kushare, hawajui nini. Waliambiwa ukitoa ngoma pelekea TV, pelekea radio na uweke YouTube. But tunaangalia in a way wenye tutakuwa tukiwafikia mashinani, then we introduce them to such platform ili wasisemange maybe hizo awards zinafanywa huko ni za watu wa Nairobi peke yake. Yes.
Okay, tukimaliza because tunaona unaitwa. Kuna tumeona awards mingi zikipeanwa, wana mix gospel na secular, but wewe umefocus sana na secular.
Yes.
Tell us Yes, the gospel.
The gospel. Gospel.
Tell us more about gospel. What unaona kuko aje sasa in gospel industry?
I'll say, the narrative yenye imekuwa ikizunguka is that the gospel inaendelea kufifia. I won't say dead as many people would say, inaendelea kufifia, but mi naona the rise, the new rise of the gospel, where because mimi I think majorly because my comment will be because I'm interacting with new artists. So sababu hao ndio mi na feel there is no way, ni kama kwa familia, if only parents waliamua, ama tuseme in one or another, mapero waseme they won't give birth to children, maybe hatungezaliwa. So wakati watatuacha, sababu kuna wakati age inafikanga watu wanatoka, hatungekuwa na watu waku, hatungekuwa tunajaza the gap. But now what I'm seeing is there are so many artists who are gifted, who are very committed to the core, na hao ndio sasa wamekuwa wakitokea na wamejaza gaps zenye zote. Everyone would think that gospel ilikuwa hapa, but we have a new movement and a new face and new faces in the gospel industry yenye inakam kufanya kila kitu irudi to where it was. Yes.
Right, maybe a parting shot to our fans tukimaliza.
Yes. I would encourage everyone right now to support the gospel. And the only way we can support the gospel, let's consume gospel music. As much as you would be sema ati, hey, gospel kidogo nasikianga na lala na sipendi worship, me I would say if you listen to music that builds you, I think you can never die. It's just like disconnecting yourself from the source. Mi naweza ambia wase, let's commit ourselves to support gospel. And kama pia wewe unashindwa uta support gospel aje, just support one gospel artist mwenye sahi ako in existence. Sababu tunasema kuna wenye walienda waliatuacha, but wenye wako sahi ukisupport mmoja, I think sasa ukianza kusema ati maybe gospel haiendi fiti, naweza sema sawa, wewe uko right kusema sababu tunaona umefanya kitu, lakini don't comment about the gospel industry if you are not supporting it from the word go. Yes.
Right.